Na hichi kiwanda pia kitakwenda kutoa ajira, maana kuna ajira za wataalamu, kuna ajira za ulinzi, ajira za kuangalia mazingira, ajira mbalimbali. Na hii ndiyo azma hasa ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tuweke vitega uchumi, tuweke miradi ya kimkakati ambayo itasaidia kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo eneo hili leo tunakabidhi kwa mkandarasi, ni tukio muhimu sana sana ambalo tunakwenda kulifanya hapa leo. Katika mwaka wa fedha 2021/2022, Ofisi ya Waziri Mkuu fungu 37 imeidhinishiwa fedha za maendeleo, na juzi tulikuwa na kamati ya Bunge ambayo imejadili fedha hizi za maendeleo za ndani kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa ujenzi wa majengo ya mpiga chapa mkuu wa serikali unaotekelezwa katika eneo la Kisasa B plot namba 58/1 block E, eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 47,214. Kwa hiyo eneo hili kwa kweli 47,214 mita za mraba linatosheleza. Tutapata maeneo mengi, kutakuwa na store za kutosha, kutakuwa kuna magari ya kuchukua mizigo na kupeleka katika taasisi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Kwa kweli hili ni jambo la msingi sana. Mradi huu una maeneo yafuatayo ya ujenzi. Kutakuwa na ujenzi wa jengo la kiwanda, ujenzi wa jengo la ofisi, ujenzi wa jengo la kantin, ujenzi wa duka la vitabu la serikali na pia ujenzi wa uzio. Kama tunavyofahamu, mchakato wa manunuzi wa kuwapata mshauri mwelekezi na mkandarasi ni hatua ya mafanikio ya kuanza kwa mradi wa ujenzi. Utekelezaji huu wa mradi huu wa kimkakati wa malengo haya yetu ya maendeleo chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu utafanyika kwa mujibu wa mkataba, yaani ni miezi 12. Kwa hiyo sisi sasa tunaanza maandalizi ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye tutamuomba aje atuzindulie kiwanda chetu hiki cha mpiga chapa mkuu wa serikali. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ndio. Ni matarajio yangu kuwa mshauri mwelekezi atatekeleza kama nilivyosema majukumu yake na kusimamia mradi kwa ubora, viwango kwa mujibu wa mkataba. Hali kadhalika mkandarasi ambaye ndiye mtekelezaji wa ujenzi huu atazingatia maelekezo na miongozo ya ujenzi wa mradi kwa kweli kwa ukamilifu. Na hiyo ndiyo rai yetu hasa siku ya leo tunapokabidhi, tuzingatie muda. Ikibidi kufanya kazi usiku na mchana, ikibidi kufanya kazi kwa overtime, ili mradi sisi miezi 12. 2024 tuna shughuli nyingi sana ambazo zinatarajiwa kufanyika katika kiwanda hiki cha mpiga chapa mkuu wa serikali. Tuna mambo mengi, taasisi nyingi, lakini tutakuwa tunaenda pia katika masuala ya serikali za mitaa kufanya maandalizi huko chini ya chaguzi za serikali za mitaa na masuala mengine mengi ya maendeleo. Kwa hiyo tungetamani sana kiwanda hiki cha Dodoma cha mpiga chapa mkuu wa serikali iwe ni eneo ya kuzalisha nyaraka zote hizo muhimu za serikali. Kwa hiyo tuombe, tutoe rai hii, na tunatarajia ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkandarasi na mshauri mwelekezi kwa ajili ya kukamilisha mradi huu wa kimkakati. Sisi serikali tupo tayari kutoa fedha zinazotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa kwa wakati. Tunaahidi ushirikiano huo. Kwa hiyo vivyo hivyo tunatarajia kutoka upande wa mshauri mwelekezi pia atoe ushirikiano Wa hali ya juu kwa lengo la kukamilisha ujenzi wa kiwanda hiki cha mpiga chapa mkuu wa serikali hapa Dodoma. Nimejulishwa kuwa muda wa maandalizi ya kuanza kazi hii ni wiki 2 kuanzia tarehe 25 mwezi wa 3. Hivyo tarehe ya kuanza kazi rasmi ni tarehe 8 mwezi wa 4 na kukabidhi mradi ni tarehe 7 mwezi wa 3 2023. Yaani hapa nimependa sana hizi tarehe zimekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tarehe 7 mwezi wa 3 2023 tutakuwa hapa tukiwa tayari kupokea, sio tu kupokea, tunakuja moja kwa moja na tenda za uchapishaji, kwamba sasa mpiga chapa pokea kazi hii, tenda ya uchapishaji. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana kwa kweli na watekelezaji wa mradi huu muhimu wa kimkakati. Na kama mnavyofahamu sasa hivi makao makuu ni Dodoma, wizara zote ziko Dodoma, eneo salama na sahihi kuchapisha nyaraka za serikali ni kwa mpiga chapa mkuu wa serikali.